Itakuwa, mi sikusema, sikumaanisha hivyo.
Alafu ushai notice watu associate age with wealth, in that if you're a young man and you marry an older woman, you married her for money.
Yeah.
If you're a young woman and you marry an older man, it's for money.
Yeah. It's for money.
So inakwaga that's the one thing where both sexes zinaend
Yeah.
Yeah.
up zikibalance out.
Yeah. Tulia kidogo juu sasa hapa hakuna, na mi pia nimeamua wacha nichopa at least nimalize tu hii form 4, unajua ni kwetu nili at least.
But in hindsight, unafeel nini juu ya hiyo, like wase kudo form 4 till very late? Because for you it worked out, but you see, you working on your talent earlier would have been more impactful than, yes.
Yeah. So sahi ndo naiona hivyo. Hiyo time ile kitu tulikuwa tumeuziwa ni mazee usome bana. Kama hujasoma bana wewe si kitu man.
Yeah.
Hadi unajua hata kwa class tu kuna ile treatment fulani ilikuwa kama wewe si chopi. Yaani wale wasanii machopi ndio wote wale example na wengine kwa kama nani? No. Wako na bright future. Unajua? So tulikuwa tumeuziwa uoga fulani mazee lazima usome ndio kuwe kitu kwa maisha.
Yes.
Kama hujasoma, na feel kama kitu fulani kama hiyo kakuja saa hii kwangu, bro, siwezi rudi hiyo shule. Yaani hiyo shule siwezi enda. Siwezi enda.
Because chuo kama Kayole South, like top student alikuwa na, ama kuna wanatoka na A hapo?
Na no, asa alikuwa machopi.
Yeah. Oh, okay. That's good.
Asa alikuwa machopi.
Because ni msee ukitoka na A ile shule unafaa tu kupatiwa presidential award.
Yeah. No, asa alikuwa, no, but I think huyo, because huyo principal alikuwa hapo, vitu zile streamliniwa, vitu zile streamliniwa, education ikakuwa tu, ikakuwa iko sawa.
Oh, okay. Iko poa. Okay, that's good.
So, sorry.
So umemada chuo.
So by the time na mada chuo, before ni mada chuo nilikuwa naimbanga church. So nikamit jamaa fulani, nikiimba church akani introduce kwa DK. So tukaenda kwake, akaniita kwake, kaenda kwenda akaleta DK, akaambia buski boy. Akaniwekea instrumental. Bro, nilianguka reggae fulani DK hadi wananicheki hivi. Wanashindwa, we, huu ni nani? Unajua? Yaani mpaka wale wasi wako kwa keja wa FAO msee nani wamekuja, wanasikia vile langu kama flow.
Kusikiza.
Hii wanashangaa. So DK akani introduce kwa team walikuwa nayo kina DJ Mo, Alemba, Hazy. Wakaniorganize recording session kwa producer anaitwa Jackie B.
Oh.
Nikaenda nikapiga tune yangu ya kwanza. Then of course hapo nikaendelea kumeet wasee sasa kwa industry nini.
Yeah.
We ni mtoi mnoma, unajua. So my first song ikachezwa na DJ Mum respect sana, anaitwa DJ Kroba. Video ilikuwa poa sana lakini Kroba alimchezea
Oh, Kroba. Okay.
Okay.
kwa TV. So nikakuwa by the time namaliza high school, ma studio ni cheki kwa TV bana.
Oh, ili happened before umade.
Yeah, before ni made waso ni cheki kwa TV mzee. Yaani mimi ni star mbaya hadi chuo, unajua. Waso ni cheki kwa TV. So by the time nilimada tu hivi, niliingia direct, nilipata industry already. At least imeanza kunifungukia, najua wapi pa kupeleka song nini vitu kama hiyo.
Alafu hiyo time ilipata kama sasa ndio gospel inaanza kukubalika kabisa.
Alafu sasa gospel inaanza kuchukua, gospel inaanza kupick wave, yani ni ya gospel, ukitokea tu na tune ya gospel poa inaingia. So nikaingia nikakaa, okay, vile nilimaliza chuo tu nishakuwa mbuda. So mother nilirudi home after chuo, akaniambia sasa juu umemaliza sasa huwezi kaa kwangu.
Oh.
Sasa huwezi kaa kwangu.
Na ushazoea streets pia.
Sasa huwezi kaa kwangu. Sasa ni uende ujitafutie, wewe ni mtu mzima. So kujitafutia before nijipange ati najitafutia, juu mimi najua bado mimi ni msanii, nataka ku take time ya kujipanga ni jiposition. Kumbe mother amenitafutia mjengo.
Oh.
Ashanitafutia, ameitiwa hata kazi. So inabidi niingie direct na 3 rock.
Nataka ujijenge serious.
Nataka nijijenge bana. Kaingia mjengo wiki ya kwanza, ikanilemea. Nikarudi home nikatulia, ngambia hiyo tena siendi. Patana na boys fulani, boy wangu akaniambia niaje, kuna job, najua mahali ya kuextract macable. So ni hizi cable za zile wasee walikuwa wanatumianga kitambo za simu, Kuna wale walikuwa wanaziekanga underground. Si hizi tu zinapita juu, kuna zile pia zilikuwa zinaekangwa underground macable. So kwa sababu sasa hiyo story ya hizo masimu imeanza kuisha, zina extractiwa. Wanaanza kutoa hizo macable. So jamaa akanigetia hiyo job, so mnapewa.
So ni legal lakini ama Okay, legal.
No, ni legal, yes, Ni kampuni yenyewe.
Okay.
Sijui naweza fungua hii.
Yeah.
So ni kampuni yenyewe wanarudisha nini zao juu hazitumiki anymore. So kaingia job, pewa matoke yako safi, unachimba kweli kweli. Kitu shida ilikuwa nayo job ni mnaenda mna, cause nyie wote ni wase wa young, hakuna msee anaweza jua kweli hapa kulikuwa na cable ama hapana. So wanaangalia hivi, wanaambia hapa inaweza kuwa. So chimbeni.
Oh, so ni guesswork.
Maze.
Oh, damn.
Mnachimba, mnachimba, mnapata hapo haikuko. So na unajua unalipwaje? Unalipwa pa kilo ya ile cable umepata. So
Kama sana nachukua kwa nacheka pain yako ni juu hii anashinda kicheka mpaka nenda kicheka story swai kicheka.
I don't know.
Swai kicheka safari.
Unapoteza kilo ukitafuta kilo.
Maze. Ni mjinga. So kuna places ulikuwa unaenda unachimba, unapata hapo hakuna. Hapo hakuna. So mnaweza piga day mzima au kuget kitu.
Na ni area ka gani? Hiyo ni place ya nini?
So tulipiga the first time, tulipiga wapi? Tulipiga along tu hii road ya sijui inaitwa Bunyala Road.
Yeah.
Tumepiga hapo kando kando ya road.
Umepatiwa tu jembe yako.
Umepewa ile kisururu fulani. Unachapa mtaro big, unapata ile?
Ni jembe ama ni
Ile inakuanga
Kuna ile uanga inadunga mbele hivi, alafu hii side ingine iko flat kidogo. Inaitangwa
Oh, ile ni both sides, eh?
Ile ni both sides.
Naijuaga.
Ile unapasua vitu hard.
Ile hatari.
Yeah. Hard lewa. Ile si unafaa kujiuliza hii 844 nilipitia kwa nini?
So within just that week, nilipiga 2 days hiyo sikupata. So the third day ndio tulienda mahali at least kuna cable tukakatakata.
Okay. Na usipoget, is there
Bro, unalipwa package.
Oh, so usipoget hakuna hata ati transport.
Hauna do, hauna do, hauna do.
Ooh.
Hauna do.
So ulipata kg ngapi?
So the third day, tukaenda tukapata mahali at least kuna cable hapo wanajua ziko. So tukakata, sorry, tukakatakata. Nikapata I think kama ya so 3. But hii ilikuwa unalipangwa do after end of a week.
Yeah.
So ile job mmepiga wiki mzima, end of the week mnapigwa ile kg ulipata.
Kg moja ilikuwa donga?
Around 20 bob ama kitu kama hiyo. Yeah. So nikakuwa kwa so 3, so hiyo naingojea nipigwe Friday.
Hiyo ni 15 kgs.
Yeah. So Thursday tumeingia job GPO. Tumeingia job GPO. Mi ni, cause unajua hapo ni una scramble ya kgs.
Yes.
So ukiingia mahali wana suspect iko, wewe ndio unachukuanga ile mato kwa kwanza bro, unataka kuchimba kweli kweli.
Umenusa kitu.
Umenusa bana. So kachukua ile sururu, mimi napiga, majamaa wanakula tu story bana. Wanakula tu story mazee. Kwani watu wananiachia mkate yote? Nikapiga, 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 nikafika mahali nikaguza hivi, nikasikia ndio hii cable. Nikajua bro, niko kwa mkate.
Yeah.
Nilipiga ile sururu moja ilichimba hivi bro. Hiyo kitu ililipuka hapo, nilipigwa na moto fulani.
Oh, ilikuwa stima.
Cable za stima. Kama napiga cable ya stima bana. Moto ikanirusha, nikatoka kwa shimo, nikadunda nje. Sasa hiyo bro, nanuka moshi. Nanuka, unajua ile moshi.
Na umezimia watu stima.
Kumbe ni hizi zinanuka hizi.
Oh.
Zimeungua hadi nywele. Sina bana hizi stuff. Ziko.
To eyebrows. Oh. Wewe ndio mtu shtukaga.
Tumeblaze bana hadi nywele. Iko na nywele ni tuna white white. So niko ni kama nimepoteza fahamu kiasi. Nasikia wa mother Kwa umbali.
Mm.
Si hata hapa ndio ule mwingine alikufia.
Ah! Yote si unajua tu nimededi, pia mimi nishadedi. Yeah. Na wase wengine inaonyesha alikuwa anajua hapo kuna stima na wakwambii.
Kila mtu amepotea. So hawako wanajua kuna stima. Ni kitu vile mlipuko bro, ilikuwa mlipuko kitu
Oh.
Mm.
Eh, ni bomb.
inawashtua. Alafu huo boy alikuwa anachimba kwa shimo, amerushwa, amedunda.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So unajua ile reaction ya kwanza ni nyinyi wote kwanza mpotee.
Na jembe yako ilibaki wapi?
Jembe ilibaki. Sasa ile kitu iliniponya, kitu ilifanya siku dedi ni jembe, handle yake ilikuwa
Mm. Mm. Ni wooden.
Ni mbao.
mbao.
Mm. Mm.
Mm.
So ule jamaa alidedi before mimi, handle ilikuwa ya chuma.
Mm.
So
Oh.
Mm.
ukipiga hivi,
Mm.
Mm.
so hiyo ndio iliniokoa.
Mm.
Otherwise ningeenda.
Mm.
So nasikia watu wakisema in Thursday.
Hii sasa ni Thursday. Friday ndio unafaa kuendea so tatu.
Friday nafaa kupigwa so tatu yangu.
Mm.
Bro, nasikia wamama wakisema ati hapa ndo mwingine alikufia. Kwanza nikapona.
Mm.
Mm.
Kwanza sijadedi.
Kafufuka.
Mm.
Mm.
Nikaamka.
Mm.
But najaribu kujiamsha, nasikia hapana, hiyo kitu ni kama imenipiga.
Mm.
So sasa wakapigiana masimu au mabigi wao, ni aje tupelekeni boy hosi tuone labda anaweza kuwa hiyo kitu imemblaze.
Mm. Mm.
Ameumia ndani nini.
Mm.
Kaingia dinga yao, kaingishwa Kenyatta emergency.
Mm. Mm.
Kwanza nafika hivi kwa gate ya Kenyatta, napatana na boy wa nduthi bro, mguu iko hivi,
Mm.
Mm.
imeshikiliwa tu na ngozi pekee.
Eh, sasa hapo unaanza kupona.
Ati naanza?
Mm.
Mi naishia.
Mm.
Mi niko sawa bro, achana na mimi. Ngoja kwanza kwanza.
Yeah. Yeah.
Mi niko kwa gate, naenda nawaambia jo, nyi basi swinge dinga, so naenda mguu.
Mm. Yeah, ni zile za umefikishwa hapo juu ya kupigwa na stima and then you are more shocked at the
Yeah, you're
Alafu unakuwa
hospital.
sure.
shocked sasa.
Yeah.
At the hospital, eh? Mm.
Bro, nikamwambia bana mimi siingi hapo, mimi niko sawa, achana na mimi.
Mm.
Akanirudisha tao, akanipiga so mbili yangu.
Mm. Mm.
Mimi nikaenda home wiki.
Mm.
Nikapea mother story. So wakati nilifika tao, kuna majamaa nilikuwa nimeintroduce kwa anaitwa Kiama na Kiarie.
Mm. Mm.
Walikuwa na studio yao hapa West, walikuwa wanaitanga Film Panakis.
Mm. Mm.
So nilicall Kiama nikamwambia ni aje bro, mazee nimepigwa na stima hapa mbaya.
Mm. Mm.
Mm.
Ni uko wapi? Niko GPO.
Mm.
Wakakaa mbio.
Mm.
Wakanicheki hivi na walikuwa wamesikiza songs zangu.
Mm.
Mm.
Unaona eyebrows haziko.
Wanashangaa
Mm.
wanashangaa yani boys ako talented hivi,
Mm.
Mm.
ako hapa alikuwa anafanya kazi ya kuchimba
Yeah.
Mm. Mm.
hizi stuff. Ati kwa nini juu inabidi nitafute kitu ni jitafutie maisha. Akaniambia hapana bro, wewe do hivi, enda home,
Mm.
Mm.
piga look, chukua zile nguo zako kiasi uko nazo uka.
Mm. Mm.
Unajua Kiama na Kisapere ni miracle.
Miracle.
Yeah.
Maze.
Yeah, okay. Yeah.
Maze.
Mm.
Mm.
Hivyo ndo walinichukua.
Mm.
Nikaenda nikakaa kuishi nao sasa West.
Mm.
Sasa nimekuja kuishi West si kama street boy, sasa kama msanii.
Mm. Oh, na nini bado niko curious. So tatu yako uliendea jo after hiyo kazi yote?
Sikuwahi pewa do. Yaani hata sikuwahi ongea na mtu yote wa hiyo place tena.
Yeah.
Mm.
Patianeni so tatu bana.
Yeah.
That was
Nipige so tatu yangu. Nipige so tatu yangu.
Ama reference letter.
yeah.
Maze.
Yeah.
So nikaishi na kina Kiarie for 1 year.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, okay.
Wakanifanyia video ya sasa na record.
Hii time sasa una record sasa. Mm.
Wakanifanyia video ya song yangu fulani inaitwa Amazing Grace.
Mm.
Nimepiga two lines hivi.
Mm.
Hiyo ndo sasa ilinifungulia.
Oh.
Nikakuwa sawa.
Eyebrows ziko zisharudi by time na shoot video.
Sasa nishapona at least nishako.
Mm. Zinachukua how long kurudi? 'Cause ka boys, I've always had them. Sasa sijuagi.
I think zilirudi tu. I think zilirudi tu, nikakuwa niko sawa, kakaa hapo, tukaa hapo karibu 1 year.
Eh. Mm. Mm.
Shoot tu, naangalia wase wengine wakishoot pia nini, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
So vile nilitoa tune at least kaanza kupata tu shows twangu hapa na pale 10K, 5K.
Yeah. Mm.
Nikaenda nikajichukulia keja umo.
Mm.
Life yangu kaanza.
Oh.
Life yangu kaanza sasa, nikaanza kusonga pole pole.
Mm.
Baadaye unajua I think pia after hiyo Amazing Grace, sasa ni life ngumu ya usanii sasa.
Mm. Yeah. Mm.
We ni msanii ndio wanakuona kwa TV, lakini ile single ya 4,000 bado
Yeah.
Mm. Mm.
unapambana nayo. Because pia you understand business ya muziki nini.
Mm. Yes. Mm.
Yeah, but baadaye after kama 7 years nikakuja sasa nikapata breakthrough tune sasa inaitwa Nadeka.
Yes.
Yeah, sasa vitu zikanifungukia.
Oh, okay.
Yeah.
Hey, lakini buda jo umekapitia jo.
Like kaa kuna kitu moja umepitia je, like every time mtu anafeel, ah, umse amesha catch a break, something happens.
Mpaka kapeana hata an electrifying performance.
Kuseko. Yeah. Like, ah, wow.
Yeah, man. Ukisikiza story yangu utarealize God amenisaidia sana. Yeah, God amenisaidia sana kwa vitu mob. Alafu by the time mi naanza kuimba nilikuwa nimeokoka ile yani ya ukweli, yani cause mi nimekuwa na experience na God, man. Amenisaidia kwa vitu mob. So mi kuanza kuimba haikuwa ati naimba ati juu gospel ndio inashika saa hii.
Oh, okay, kusa I think hiyo ndio maybe pata hatuja bonga juu yake.
Yeah. Cause kuna
Uliokoka at what point? Kwa okay, high school.
nikiwa high school tu, nikiwa Kayole tu.
Oh, sasa hii sasa Kayole. Okay.
Niliokoka nikakuwa hadi CU chairman wa chuo, nikakuwa hadi head boy. Mimi nimemaliza shule Kayole nikiwa head boy.
Oh. Oh, okay.
So yeah, niliamua sasa kabisa yani ku go all the way, ku change kila kitu nini. Yeah, so by the time naanza kuimba mi nilikuwa na relationship na God. So nilikuwa naimba si ati juu, cause hiyo time gospel kweli ilishika na kuna wase walikuwa wanaingia juu ndo the in thing.
Yeah, it was the in thing.
Say, but mimi nilianza juu nilikuwa tu na option tu ya kuimbia God mazee. Yani kama kuambia God asante juu ya vile ile kitu umedo kwa life yangu. So mi niko na relationship na God ile ni kama ni kuacha kuimba, ni kuacha tu kuimba, si kuacha niende hii side ingine.
Yes.
Yeah.
Oh, okay. Na by vile unasema Nadeka ndio ilitoa kwa block, eh?
Yeah.
What's the difference sasa hii time before Nadeka, like one performance uko nalipa do ngapi?
Kama kuna moja nilipiga Kisumu nikapigwa 1K.
Oh.
Na sasa nimechukua fare kwa shop bana ya 1500.
Hiyo si ni less than transport.
Ile unajua hiyo ilikuwa ya asante God akubless. Unapigwa bahasha yako. Ile haikuwa ati ya kunegotiate ati wewe utanipiga ya we kama tubariki bwana. Naenda unapigwa bahasha yako safi. Kenda kulipa fare unapata hata ni less.
Ah.
Unajua? So hizo time zingine ilikuwa ni hizo 2K. Kuna time nishaenda kupiga huku kwa church fulani wakanipiga masilver ma 10 10 na 5 5 za karibu so moja na chwani. Unajua? So ni hizo. So before Nadeka ilikuwa ni hizo.
Yeah.
Ilikuwa ni hizo. But somehow unapata tu, God atakuprovidea, mwisho umepata current nini, food hivyo.
Yeah.
Yep.
Then Nadeka ikatokea.
So ikakuwa ni struggle sana kupata kuestablish career. So ikafika mahali mi nikaamua, mi naona tu wase wakipenya bana. So nakaa mtu akivuka mazee, anakuwa basta bana.
Bado uko.
Bahati tumekuwa tu naye juzi tu ndio anaanza, ashakuwa star nini. Mi bado.
Yeah.
Unajua? So nikaona hii struggle iwezi, so what I'm gonna do, nitafanya one last song.
Oh.
Kwa sababu hata sinanga do ya kulipia hata session bado. Unajua? So nitafanya one last song, ikikataa niachane na hiyo story ya muziki, sasa nitafute shughuli tofauti.
Ni hivyo.
So nikaenda mahali, sijui kama nyi wase mna believe story ya wase kufast na kupray. So yeah, so nikaenda mahali nikakaa 3 days maze, nikapray tu, nikaambia God maze, hii ndo nataka kuipiga ya mwisho na mi nimeona wase wakihit na matunes.
Okay.
So nipe tu hata mi moja. Na hiyo time ilikuwa time nilikuwa nimenominatiwa Groove Awards kama male artist. Si kushinda. Kodida ndo alishinda. Na nilikuwa na expect ndashinda. Unajua, so ili ni break sana. So even before your time ya kupray nilikuwa nimeenda kwa hao.
So kuna msee atauliza, you didn't think that Eko Dydda deserved it?
No. Alikuwa na deserve. Alikuwa na tunes zina deserve. Ni vile saa zile wewe una feel ni wewe unataka kushinda, au angalii wenye wana deserve wengine.
Yes.
Unaona tu wewe unajifeel tu mbona mimi ndo sijapata, unajua?
Yeah.
But alikuwa na deserve. Kodida alikuwa amekuwa big way before mimi nikue kwa industry hata, so alikuwa na deserve.
Yes.
But then nilikuwa na feel kama God ameni disappoint. Cause vile unasema mbona wasi wengine ni kama wanatoka, mi napiga bana, yani ni kama naimba Biblia. Unajua mbona mi zangu zenye naimba Biblia Haziendi kama za wenye wasa wanapiga tu nipende, nikupende, unajua?
Yeah.
Nakupenda. Yani wasa msana kula tu ka hook fulani alafu anaweka Jesus. Inaenda mbaya.
Yeah.
Mimi nakuja huko nimepiga ma Bible. Ni kama hiyo ndo so nilikuwa place ya kuuliza God, kwani hey, ama mimi ndo na do the wrong thing. Unajua? So nilienda home again. Ikakuwa season yangu ya kujiongelesha na kuongelesha God. So nilikuwa kwa hao hivi nabonga na God kama hivi vile tunabonga, namwambia wewe achana mimi bwana. Mi mambo yako sidai. But God akaanza kuni remind pole pole. Naingia hivi Facebook bana, naona msee ananiandikia vile song yangu fulani ilimbless mbaya. So God ananiremind, yani we huyu msee kulingana na vile amesema umembless haimata.
Oh.
We kile watu wana get from hizo songs umedo haimata kwako. We kitu inamata kwako ni award. So nikaanza kujirudilia nini, nikaenda prayer, nikaambia God, hii ndo naipiga ya mwisho, nisaidie tu hata mimi angalau nisemange nilipiga moja ika.
Yeah.
Yeah.
So nikarudi nikaomba session kwa Viki, nikapiga na Deka. Bro, wakati natoa na Deka hivi, ilikuwa wildfire bana. Song ilienda.
Yeah.
Song ilienda. Na hiyo ikafungua. Ikafungua kabisa. I think tangu na Deka sikuwahi rudi chini tena.
So kitu sijai understand juu ya gospel performances ni cause najua secular artists wataperform kwa club every Friday, Saturday, Sunday, sindio?
Yeah.
Na some weekdays. Gospel inawakigiaje performances? 'Cause church ikikuita na expect una vile wasiwambwaga unafanya kazi ya kanisa, inamaanisha free work.
Yeah, so tumekuwa kwa hiyo place kama gospel for a long time. Kwamba kwa church ni ministry. Na hii ni gift God amekupatia bure, so unafaa uipige bure.
Yes.
So mostly wamekuwa na hiyo excuse ya appreciation to honorarium, inaitangwa honorarium.
Yes.
So na even in most cases ukiuliza mtaweza kufika ngapi, wanakuambia bishop wetu wa disclosing ile kitu anapeana.
Ooh.
So utakuja upigwe 10 ama 5. Hiyo imekuwa for long. Although sahii na feel kama imeanza kuchange, cause me ukinipigia bro niambie tu utaniekea ngapi.
Yes.
Kama iwezekani kudisclose basi sitapatikana. Yani ni poa tu nijue, hata nikikuja nisijiingize kwa expense zenye itakuja ni ibaki.
Yes. Yeah.
So niambie tu.
Uchomeke. Yeah.
Niambie tu. Hata kama ni 5 niambie tu itakuwa 5. Kama huwezi niambia basi sawa, sitaweza kupatikana. But then hiyo tumekuwa nayo kwa muda mrefu kwamba when it comes to musicians ni ministry. Ni ministry, so haufai ku charge for ministry. But hiyo imetuweka place mbaya pia kwa sababu mi na need kurecord.
Yes.
Producer ya ajui mambo ya ministry. Na need kufanya video fiti, producer ajui. Na need kuvaa nguo fiti, mtu anauza nguo ajui mi ni minister. Landlord ajui mi ni minister. Yani zile vitu zote zinani surround ndo career yangu isustain, hazijui mambo ya ministry.
Yeah.
But mali nafaa kwenda kupata kitu, audience inafaa itoe kitu, hao ndio wanajua ni ministry.
Yeah.
So watanipiga kulingana na vile wanadai. So hapo imetuweka place ngumu kidogo, especially pia na church, na wale leaders wa church wenye wanafeel hapana, mtu hafai kulipwa kwa sababu ya hii. So bado wana warm up pole pole, kuna wale sasa wameanza kuunderstand, especially ma ministers wenye pia washaikuwa msanii, anaanza kuunderstand yenyewe jamaa hii ni career yake na ina need kusustainika.
Yes.
So bado vitu zija align kabisa. The only place tuko nayo sisi ya kuimba ni hiyo church, na maybe sasa audience yako ya YouTube na a few gigs za hapa na pale, weddings nini vitu kama hizo.
Oh, okay. So, 'cause at least weddings mtu atakwambia ati appreciation.
Yeah. Kwa wedding sasa unajua utacharge ni job. Alafu kama mse pia ameorganize event, hiyo sasa ni event, hiyo ni job.
Oh, okay. 'Cause hata vile umebonga juu ya expenses and what, Studio time and everything, fanya nikakumbuka uko na record label, eh?
Yeah. Yeah.
Seven Heaven Music, yes?
Yeah.
So the music business iko aje?
Yeah.
'Cause tulikuwa na Nadia hapa, And I think hata funny enough tuko tuna joke na yeye namuuliza juu ya vile mlini kuna time parts zenyu zimecross.
So Nadia, hata mi nilete hiyo story. Nadia wakati alihit, nilikuwa naona hii ni sura najua, but na try na struggle kujua nilimuonea wapi huyu msanii. So sasa leo hadi vile umenishow ndio nakumbuka kumbe ni hiyo place nilikuwa judge. Na hata hiyo time na judge sikuwa nimehit pia mimi.
Oh.
Ai, sikuwa nimehit pia mimi.
Pia ulikuwa njaa.
So pia mimi nilikuwa njaa. But sasa ile job ya kujudge niliipata through boy wangu fulani mwenye hao ndio walikuwa wamepewa job. So wakaambiwa organize majudge wenye ni wasanii. So akanirushia juu pia ananijua ni boy wangu wa Mwiki.
Yeah.
So mimi nikaambiwa kuna tena hapa, lakini mwenye ameorganize show anajua ni nani anafaa.
Oh.
Mm.
Unajua?
Yeah.
So mi nilikuwa nikomboka tu.
Mm.
But nilifind Nadia akiimba poa
Yeah.
Yeah.
hiyo siku. Ni vile tu siwezi sema ni yeye, but nilimfind akiwa very talented.
Oh.
Unaona?
Yeah.
So mi ni judge, but nimepigwa 10 yangu, so nitakaa mtu ni announce. But pia boy mwenye, pia Nadia mwenyewe ukimuuliza, pia boy mwenye alishinda hiyo do pia alikuwa alideserve.
Oh, alikuwa na deserve.
Unajua? But pia Nadia alikuwa place poa yenye alipaswa ku get kitu. But sasa nakumbuka sasa hapo ndio mahali
So ilikuwa before Nadeka.
tulipata bro, ilikuwa huko nyuma. Sikuwa ati hata mimi ati sasa ati niko sawa napaswa kuamua ati huyu ako vizuri ama huyu.
Yeah.
Ni vile tu nilikuwa ni boy wangu amepewa job. So akaniita, wewe bana, kuja huku late.
Yeah, okay, that makes sense.
Yeah.
Half plus your time, your guardian angel had also taken a break.
Yeah.
Juu ulikuwa umefanyisha kazi, save from this, save.
From
Sikabidi jo music career wacha ingoje kwanza kabla ibaki imepick.
Yeah. As a, yeah, bana.
Oh, okay. So the music business, like running a label, because that's another thing tulibonga na Nadia juu yake.
Yeah. Yeah, so music business ya Kenya bado ija align kabisa, but iko promising. Iko promising kwa sababu ukiangalia saa hii zile avenues za kuuza mziki, zile zilikuwa hapo nyuma, zenye ziko saa hii hazikuwa.
Yeah.
Vitu kama distribution platforms zile ziko saa hii hazikuwa hapo nyuma. So hapo nyuma ilikuwa ni upate show ndio upate kitu. Hapo nyuma ilikuwa ni ucheze kwa radio na TV ndio mziki yako ionekane na wase. But saa hii haiko hivyo anymore. Saa hii imekuwa unaweza build your own community ama your own audience around yourself. Alafu sasa utauza mziki through zile platforms ziko available za kuuza mziki. So inakaa poa. Ni vile bado consumption ya music kwa hizo platforms haijakuwa kubwa sana, kwa sababu wasee wajaingia sana hiyo direction.
Okay.
Wasee bado wako YouTube sana, unajua. Kwa hiyo inakaa fiti, inakaa biashara vile tunaendelea kuenda itakuwa poa.
Oh, okay.
Itakuwa poa. Na I think for me also nimeifanya kama ministry for long ya kuchukuanga watu hii, unafanya naye song, unaekelea do yako, anaenda, alafu hautaipata do tena out of it, but unaifanya tu juu unaenjoy kudo kitu kama hiyo. But sahii tangu nifungue label tumeanza kukuwa very keen na vile tuna spend kwa msanii.
Okay.
But hata juzi wife yangu alikuwa anawakia vile sasa kila do yenye nimetoa kwako kama msanii lazima itrackiwe pole pole, tujue kama ni do ngapi nimetumia kwa nguo yako, kwa video yako, kwa audio yako, tunaijua iko kwa file yako kivyako. Ndio, because kitu ilikuwa inatusumbua tena zaidi ni kwamba we una pick up msanii, unamrecord, unamfanyia marketing, unafanya hizo vitu zote mpaka msanii anatokea.
Yes.
Akishatokea anapata sasa advisors. Wale wanajua nini anafaa kukua nayo ama wapi anafaa kukua.
Yeah.
So msanii akifika hiyo place ana feel, na mostly wase uwekeanga wasanii ile feeling bila wewe huyo mtu hawezi. We ndio, yani we sahii we ndio unafanya huyo msee akuwe mahali yako.
Yes.
So ukitoka hata unaweza kuwa better than kukaa chini ya huyo msee. So unapatanga Nilikuwa naangalia juzi before nifungue studio. Naangalia, okay, msanii kama Boy, kiatu peke yake ni tuseme 2500, 3K.
Yes.
Trao safi ya msanii kama 2K. So hiyo tumeingia 5K. Tukipiga tu kahesabu ka haraka haraka. 2K, 2500, hiyo ni 45, si ndio? T-show weka thao. So hiyo ni 55. So hiyo ni look moja.
Yeah.
Hiyo ni look moja. Ndio msanii afanye video unahitaji look kama tatu.
Ooh. So hiyo ni 16.5.
Unaona? So hiyo ni 16.5. Hiyo ni look pekee. Tafuta msee mfiti wa video kali, atakufanyia na kitu kama 60 70.
Yeah.
So hiyo ni 86.5.
Yes.
Audio producer atakucharge 20, 15 ama 25. So hiyo imeshafika so. Si ndio? Huyo ni audio producer. Kuna utaka kuleta labda dancers kwa song, uwapige kitu kama mbao. Hiyo ni 120.
Yes.
Hao ni dancers. Lipia location ya shoot another kama 20K, 140.
Yes.
Kuna hiyo transport
Kwanza hata kuna ka shughuli angusha pahali ni 150, 150.
150 already, si ndio?
Yes, yeah.
Kuna hiyo transport yenyewe umeleta dancers kwa location, msanii mwenyewe ndio akuje location, mauba nini nini, alafu kuna food.
Kuna food. Kuna food as well.
So
So at least 200
kwa project moja 200.
moja.
Ndio msanii akalie poa kwa industry, aingie almost A list, anahitaji hit song safi kama 4 ama 5. Unaona? Na hii moja yenye umeleta hauwezi kaa na hii moja for more than 2 months. So hiyo inamaanisha after every 1 month una need ku drop tune.
Yes.
So 5 songs, hiyo ni mita already. Ndio msanii, na hii time yote yenye unamrecord na unadu nini, msanii huishi mahali anakula, unahitaji kumsaidia rent na nini, cause hajapata vile anaweza jitegemea. Unaona? So utapata umetumia kitu kama 1.82 million. Ndio msanii sasa aingie kwa watu, aweze kusimama kama yeye anaweza kuperform ka catalog ako nako kwa wasee.
Yes.
Yeah.
Because huwezi itwa show upige song moja ama mbili.
Yeah.
Unahitaji ka catalog ka kupiga. So ni 5 to 5, 6, 7 songs.
There's also marketing that one song.
Na sasa kuna hiyo marketing ile ndo ni meja hiyo. Unajua hiyo ni meja zaidi hata kuliko hii yenye umewekelea kwa production. Because kuna kama ni kuchukua influencers kadhaa wa TikTok nini wafanye, una need tu kuidistribute, kama ni watu wanakuchezea kwa radio nini nini, unajua vitu kama hizo. So utapata umetumia tumia, alafu sasa msanii aingie. Akishaingia sasa anajua kufanya hii kitu bila wewe,
Yes.
anaamua sasa mimi na feel kama nataka kutoka, niende nifanye vitu za nataka kufly, nataka kuwa na freedom ya.
I need to fly.
So kwa hii time yenye una build msanii, of course utakata show za 10K. Utakata, haezi piga 20. Yeye kwa life yake hajailipwa hiyo do. So ukimkataza hii 20 anaona huyu jamaa ananikanyagia bana.
Yeah, ni mtiaji.
Hizi ni do ningekuwa. Alafu kwa hii 20 kuna split. Kwa sababu ni record label, kuna percentage inafaa kurudi kwa label, msanii apate. So msanii anaanza kuadvisiwa ama kufeel kuna vile ningepata hii do yote solo, hakungekuwa na percentage inarudi kwa umse. So saa hii kile naweza fanya ni nichomoke. So after hiyo investment yote mjamaa anachomoka.
Wow.
So ulitupa do.
Alafu Kenya si kaa TZ, 'cause TZ ulicheck ile controversy ya ilikuwa ni nani?
Yeah, Diamond na
Diamond na Harmonize. Ile like lazima ulipe this amount.
hiyo hiyo so hiyo shida hiyo inakuanga moja. Kenya wanakuanga woye woye. So si umewekea msanii lazima akulipe ndo atoke. Msanii anaingia kwa social media anasema vile unamfinyilia, vile unamtesa.
Unamtesa.
So for mimi kama mtu wa gospel itakuwa jamaa wa gospel wanakuangaje?
Yeah.
Wanajifanya ngao ni watu wa Mungu na ndio wanafinyilia wale watu wako chini. Unajua? So
Inabidi waachilie.
already kile inakuduia wewe ni sasa hata besides ile do yako yenye imekuliwa, pia sasa inakudamage ya brand yako.
Yeah.
So unapata hauwezi hata saidia the next artist because itakuwa watu wanatumianga wasanii, alafu unajua wana take advantage ya mtu kwa sababu ako chini nini. So the more unaendelea kukwamilia project za huyu msee ndo akulipe, the more inakudamage. So inafeel tu inafika mahali unasema bala nijiharibie zaidi, wacha niache msanii afanye nini, aishie.
Aishie.
So hiyo ndo imekuwa kitu wase hupitia sana sana yenye unapata ulitaka kufanya biashara poa lakini inaenda up kukua biashara mbaya kwako.
Okay. Okay.
But kukakuwa na structures zile watu wana understand kwamba, na sasa unajua sisi wote shida ni tunategemea hiyo audience. So audience wakikugeukia saa hii inakuwa ni mbaya.
Najuaga.
Inakuwa ni mbaya. So unapata msanii ameshapata ile audience wewe ulikuwa nayo na zaidi, alafu nyi wawili mnategemea hiyo audience. So yeye anakugeuzia audience yako juu unamtesa, wana feel wacha tu support huyu juu huyu ako na kiburi.
Yeah, juu yuko na kiburi.
Na sasa audience tena another thing wao hufanya yenye ni mbaya na wanafaa kuwa na tabia ni sasa wacha tu support Mwaf, tumuoneshe Guardian, bila yeye Mwaf anaweza enda.
Yeah. Yeah, inakuwaga hivyo.
Yeah.
So unaona wewe kibiashara maze inakuchoma maze. So nadhani tunafaa sasa kukua ile place yenye tukiangalia biashara ni tuseme we huyu jamaa amekuraise, ametumia doa yake kwako, wacha hiyo biashara iishe bwana.
Yeah. Hiyo design ya TZ.
Wewe sisi hatuingililii hiyo story, nyi malizeni biashara vile mlianza. Hiyo ingekuwa poa.
Yeah, hiyo design ya TZ. 'Cause TZ vile nani Harmonize alitoka ilikuwa like malizane, we still support the both of you, we are not choosing sides.
Malizane, yeah.
Kenya kuna kuwaga na hiyo nini.
Yeah.
No, so hii vile kuinvest kwa artists ni hard, ndio ilifanya ukaamua kuinvest kwa festival ama?
Sio hiyo ndo reason.
Ama hiyo festival was just
Sijaacha bado, sijaacha bado pia kuinvest kwa artist. Nadhani tu sasa na invest nikiwa nimejichuna masikio. Nikijua, nikiwa rada, nikijua what to expect.
Kiwa rada.
Najua ni better ukifanya kitu ukijua ni nini una expect kuliko ukifanya ukiexpect hii itokee hii.
Yeah.
So sasa najua what to expect na najua vile nitajiprotect from hiyo. Festival ni vile for a long time sisi tulikuwanga na gig yetu yenye ilikuwa ina introducing new artist of the year. Hiyo ilikuwa Groove. Groove ilikuwa heavy.
Oh, yes.
Groove ilikuwa heavy. Ilikuwa wakitangaza huyu ndo msanii wetu of the year, audience itakupick. So nadhani audience yetu ikakuwa wired in a way that someone has to be introduced.
Oh.
Before you're introduced, we bado. That's why hata nimeget hiyo opportunities za nikiintroduce msanii, wasa wanampick vipoa juu.
Yeah.
Unajua, at least ameintroduciwa na huyu jamaa tunajua. So nikafeel kwa sababu haifanyiki anymore, hakuja kuwa na new artist. That's why kuna hata hiyo feeling unasikia mara kama mtu anasema ati oh, baki nini, because hata wengine wenye wako wenye ni wapya bado hawaja kubaliwa ama hawajachukuliwa, unajua. Kwa hiyo festival ilikuwa tu ku create avenue ya ku announce new artist. So inanipatia ile space ya kuchukua artist, una mentor through the year, una record songs zake, alafu sasa kwa festival una unleash. Unajua, so kutoka hapo sasa ana release songs zake. Pia for business inanisaidia ndio, because after festival wase watajua kuna jamaa alitolewa hapo kwa festival, so wanajua vile watamu expect. So sasa zile wanamu expect, kama leo na drop song ya pili ya kutoka kwa artist wali perform kwa festival.
Okay.
Okay.
So at least wase wakiwa umegetiwa attention ya wase wana expect kuna huyo msanii anakam, kuna hizi songs zinakam, sasa unazitoa. Yeah.
So ni ngoma nani na drop?
Jamaa anaitwa Star Icon, inaitwa Juu Kama Celeb.
Oh, okay.
Juu kama Star Icon pia ni walaki. Alikuwa lucky kupata
Yeah. Oh, okay.
opportunity, yeah.
Okay.
But still pia ati I think Ian ndiye alikuwa ananiambia, akifuatilia story yako alikuwa anasema kuna pia a lot of politics in the gospel industry. It's not how it looks from the outside. Eh?
No, yeah, the industry is the industry.
Like everything is easy peasy.
Hakuna ya gospel ya secular.
Yeah.
This is the same industry. Unajua principles za the industry ni same.
Na hiyo politics iko mpaka kwa church. Yani hakuna mahali hiyo politics haipo.
Yeah.
Ni vile tu na feel kama shida ni kwamba industry ni imewekwa kama career.
Yes.
Na kwa career ni yule jamaa anadu poa anakula poa. Kwa hiyo politics inaingililianga mali sisi wote tunapigania mkate. Sasa hapo ndio utavunja huyu ndio upate hii ama unajua.
Yeah.
So politics usually inakuanga tu hapo pa kila mtu anataka kukua hapo top ama kila mtu anataka kupata privileges zenye mtu ako hapo anapata. Kwa hiyo unapata mumevutana kidogo. Unajua?
Yeah.
Mumevutana kidogo, but ndio hali tu ya kila kitu, industry zote nadhani ziko hivyo. So ni tu kuelewa kwamba ndio unajua biashara iko hivyo, na pia wasa waja warm up to you being able to do business na gift.
Oh, okay. Because nini, of course another like controversy around wewe ilikuwa like the marriage situation yako.
Marriage, yeah.
Hiyo uliweza kudeal nayo aje? 'Cause kuna time nilikuwa tu nikienda everywhere, Guardian, Guardian, mpaka nashindwa huyu msana deal aje na hii story. Like, how do you live your life in such a public way? Inakuwagaje?
Nadhani mi na enjoy maze. Enjoy na unajua mi tu ndo najua kile nimepitia in life. So mi ndo najua saa zile life yangu ni mzuri na saa zile ilikuwa mbaya vile ilifeel.
Yes.
So mi feel ikifika hapo part ya marriage, mi ndo najua ile kitu nataka kufeel sahi.
Okay.
Na kama na feel vile nadai kufeel, yani hata kama mtu ana feel yeye ako na opinion yake, yani hiyo ni opinion yake maze. Kwa sababu mi najua kitu marriage yangu imenifanyia.
Yeah.
Yeah.
Marriage yangu imenisaidia 360. Imenisaidia kukuwa mwanaume, imenisaidia kuunderstand biashara ya mziki, kuunderstand kujali mtu mwingine. Cause unajua mimi ile life nimeishi yangu ya street boy ni wewe, every man for himself, ni kiwewe.
Solo.
But kuunderstand kwamba kuna watu wengine wenye pia hao wanahitaji wajali, you understand? Na imenipatia challenge ya mimi kama madhangu angepata msee wa kummari, angemmari akiwa na mtoi. So angemmari na mimi, na ninge expect huo buda yangu anitreat kama mtoi wake. So sasa ni mimi nimeoa na bibi yangu ako na watoi wake. So kile mi ninge expect buda yangu step anitreat venye ninge expect mwanaume mwingine anitreat, lazima nifanye either hivyo ama better kuliko hivyo. You understand?
Oh, 'cause Ian vile amesikia Buddha step, kuna expect Ian aseme a step up. Yaga na za ovyo.
Step up, eh?
Yeah.
Yeah, so
Lord, we get carried away.
yeah. Yeah, so nimekuwa challenged kukua in that place where kenye ninge expect mse mwingine anifanyie, pia mi inabidi tu nifanyie wengine.
Yeah.
But vile mu relate na watoi wa wife yangu, hata ni beyond kitu ninge expect mtu anifanyie. Ni
Yes.
wife yangu amefanya life yangu ikakuaje, unajua? So treatment yangu towards watoi wake ni overflow tu ya ile kitu ya amedu kwa life yangu, unajua?
Yeah.
Na si kitu amedu in terms of ati kukam na mado kwa life yangu, but ni kuniweka kwa position poa ya kutafuta mado, unaona? Amenirahisishia kutafuta mado bila wasiwasi, bila pressure fulani.
Yeah, ile pressure, ile pressure.
Wewe unaelewa, we ni msanii, unajua mali hata lines mbili zinaweza kataa kutoka kwa hiyo kichwa kama uko na pressure fulani.
Yeah. Yeah.
But kuna time yenye vitu zinaweza flow rahisi kama maisha iko imetulia. Kwa hiyo wife yangu amenisaidia sana kukua hiyo place, na nadhani hiyo ni place hakuna mwanaume hawezi taka kukua. Mali unaona sasa maisha inasonga. Juu wife yangu alinipata nikiwa msanii, nikiwa nategemea nitoe next hit Nategemea naishi kaa bird ile upate show ndio upate kitu, usipopata show ni ungoje.
Yes.
But sasa amenieka place yenye najua kuna vitu mbili tatu hapa zenye niimbe ama nisipige show inaleta, unajua. So sahii nime on record label.
Yes.
Sahii ni kama the other day tuliweza kufanya a whole festival yenye tulifund sisi wenyewe. Hiyo ni kitu haingewahi happen na mimi kama msanii, unajua, ama ile place nilikuwa. Kwa hiyo nafeel kama hiyo ni growth bigi sana. Hiyo ni growth bigi sana kwangu na hakuna mtu atake kugrow. Hakuna mtu atake kugrow. So mi na feel opinions ni nzuri za wasee. Watu anaweza tu kukuambia, kama kuna jamaa alikuanga na YouTube channel huko Stato na aliwaibash sana watu walieka M-Pesa kwa YouTube yao 'cause wamedo show na wakaeka M-Pesa, mafans wao wa support, kawatukana mbaya.
Oh.
Alafu akakuja Kenya akaeka M-Pesa kwa yake.
Oh, nafikiria naanza kufikiria unabonga juu ya nani?
So na feel kama kuna wase kubash juu ya kitu only for them kurealize hata yakiekwa hapo mahali ataenjoy hiyo kitu mbaya.
Yes. Yeah, ata enjoy nini.
Yeah.
Alafu sita kudanganya, iko nini nakuaga na tumjuaji, so akutakosa na mjuaji mmoja atauliza mbona mwafu kuuliza hii swali.
Yeah.
Considering your life history, and what you've been through, where you've always been like there for yourself. Yes, your mom was there for you, but not fully there.
Yeah, of course. Yeah.
And your dad was basically not in your life, eh? So kuna watu watasema like the fact that men, so inasemekanaga that men look for their mom in their wife. Can that be argued for you that you went for an older woman because kuna hii love ulimissed at some point that only a mature woman could give you?
Yeah. Hiyo ni swali fiti. Yeah. Hiyo ni swali fiti sana. Hiyo ni swali fiti sana. Na feel by the time napatana na wife yangu na tunaanza mpaka kukuwa na relationship na kumarry, siwezi kusema nilikuwa desperate for a mother. Unajua, because of course nime experience kwa ile time nimekuwa na mother yangu, nime experience hiyo love ya mother, but sijai experience in a way that sasa hiyo ndo na long for in a woman. Unajua kuna ile kitu unaweza experience yenye tuseme wewe uenda mahali unadishi food fulani, ukifika hapo unataka upate hiyo food.
Yeah.
Sidhani nilikuwa na hiyo kitu fulani ati kuna love fulani ya mother yenye na miss kupata yenye ndio nadai kupata. Meanwhile mi hadi nilikuwa nimesema mi sidai story ya kumarry.
Yeah.
Juu na feel tu kama hii ni kitu itakuja kuanza kuni confuse, unajua. Kwa hiyo hiyo inamaanisha by the time hata napata wife yangu sikuwa nataka, unajua, sikuwa nataka either kupata mother ama kupata wife.
Yeah.
Na relationship yangu na wife yangu ni tumekaa, tumemeet, alafu ako so passionate about growth yangu na music yangu, something that most of us hatupatangi.
Yeah.
Mtu mwenye tu anakujali hiyo design yenye ako yeye na maisha yake, lakini anajali, anafeel kama unapaswa kuwa better than kitu yenye uko sahi. For a wife, mtu ana need that person for a wife, unajua.
Yeah, that support. Yes.
Mtu mwenye ata buy into your vision, mtu mwenye anakuona beyond ile kitu wewe unajiona. Una understand? Ukipata msee kama huyo kwa life yako, whether ni wife yako ama ni hata mwanaume, huyo ni msee wa kukeep.
Yeah. Yes.
Una understand? So hiyo ndo kitu nilipata kwa wife yangu, na so ningetaka kumkeep as a friend in the first instance. Kulingana na ile interaction tumekuwa na yeye, nikaona yani huyu ni mtu mazee ananijali. Huyu ni mtu ana feel niko chini saa hii na nafaa kukua hii part.
Yes.
So tukakuwa mabeshte. So through hiyo wiki ananisharia some of my other songs zile anakuwa anazijua but ajui ni zangu. Unaona, so tuko na hizo conversations nini nini. So nikawa nimefanya one of my music videos na nataka kufanya one of my music videos, nikamuita akama take part in the video.
Yes.
So tukiwa hapo sasa tunaongea nini, naona vile anajituma kwa set, unajua letee maji nini, unajua tu unaona vile mtu anadu vitu, unaona huyu ni msee anadai kusupport hii kitu uko nayo, unaona?
Yeah.
So hapo unajua of course nikaanza kufeel ni kama anani nice. So tukitoka shoot kaenda home, tukamaliza shoot, akienda home nikachapa kahagi hivi, nikasikia
Mababa.
Yeah.
Inakula hii, inakula hii. So yeah, so tukaacha akaenda home.
Yeah.
So after kama 3 days tukaongelelea hiyo story hiyo hug. Akaniambia, hey, na by the way kuna design fulani ni hug, sijakuelewa. Form yako ni gani?
So wewe ndio ulimhug design ni ama yeye ndiye alikuhug?
Yani tulihagiana. Acha tuseme ni hug ilitufanya si wale tukafeel kitu.
Okay.
Mm.
Unajua?
Okay.
So mi nikamwambia kuna vile mi na feel fiti kukuhusu. Akaniambia pana, akaniambia we unajua vile hii kitu inaweza kukuaffect.
Yes.
Because unajua yeye ni mtu amekaa kwa life yangu akijali mali napaswa kukua.
Yeah.
So hataki kuleta tena kitu yenye inaweza ni badala ya kunijenga ini break. Nikamwambia sasa do hivi. Hii maisha mimi nimeishi mpaka kufikia saa hii nimekuwa nikijali watu wanasema nini kunihusu. So mi nataka tu for once niishi yangu. So mi kenye watu wanasema sijali. Wewe una feel aje? Kaniambia pia mi kuna vile na feel we ni chali mfit. Nikamwambia tuende nalo basi.
Okay.
So hiyo tunajua wiki mbili. Na
Yeah. So after 2 weeks mka make decision.
after 2 weeks tulikuwa naishi na bibi yangu mimi.
Yeah, inakuanga ni after 2 weeks ni iko nini.
Mm.
Tulikuwa kabisa yani ndio ikakuwa so naweza kusema kama ndio nijibu swali yako, kama nimepata hiyo motherly love ama nini, imekuja kama bonus.
Mm.
Okay. So the other question I have to ask is family. Now I want to know reaction of your family and the reaction of her family. Because what happens in African societies is we are very rigid.
Yeah.
Acheki. So since we are very rigid, like for example, Nini, your mom had you at what age?
I think 20 ama 18, yeah, 20.
20. So basically, yeah, na your mama age mates.
Yeah. Yeah.
Their first interaction?
Madhangu ako Canada. So of course akuja kwa ya mother alijitoa kitambo, kitambo, yeah, kitambo.
Oh, mother alishajitoa. Oh, alishaga majuu. Okay. But washa interact?
Yeah, of course kuna hiyo interaction na madhangu, nadhani reaction yake ya first haikuwa poa kwa sababu aliget kulearn about it pia yeye online.
Online. Oh, okay.
So online unajua ni unaona vitu tofauti, huyu kijana amechukuliwa na sugar mami nini hizo.
Wajuaji.
So hiyo of course ata react, mbona umeamua kudu kitu kama hii? But then after sasa mi kumexplainia akaona haya, kumbe hata si na huyu gadhi anapenda huyu madam, so hata si hiyo kitu yenye watu wanasema. So with time mother kumbe hata si ile huyu jamaa ako sawa, unajua.
Okay.
So ni vile tu shida yake ilikuwa ni hakuipata from mimi.
Okay.
So wakati bado mi na try kufikiria vile namwambia, alikuwa ashaipata, ilikuwa ishalipuka.
Which makes sense. Isha leak.
So mtu yote mwenye anapata kitu yote from mtandao, kwanza utafeel, hey, mbona uko umenishow mazee? Napata tu vitu zinaenda na una read articles different, unajua. Mtu ataandika article kama mi na wife yangu tumefukuza watoi wake kwa nyumba.
Oh, damn. Okay.
Unajua, huko Doni. So watoi wake wako uncomfortable kwa sababu mi nimeenda kuishi kwa nyumba yao na waforce waniite dad. Unaona?
Mm.
Mtu msee ameandika kitu kama hikyo.
Iko ne.
So unapata kama huyo mother akipata hivi ana, ai
Yeah.
Yeah, chukueni mtiaji.
manzi, huyu ni mtoi wangu hadi hii ndio biashara anapiga.
Mm. Mm.
Kumbe wife yangu hajui Doni mpaka wa leo.
Yeah. Yeah.
So hata hiyo nyumba inasemekana nimeenda kwake Doni. So huyu ni mtu hajaienda Doni.
Mm.
So ni mtu ameandika tu yeye kulingana na vile.
Yeah.
Yeah.
Na later hata kama sasa hiyo scenario, wife alikama akauliza, oh madam, so hii kitu unasema, so where do I know you from?
'Cause vile umeandika hii kitu ni kama unanijua.
Yeah.
Akamwambia, "I even don't know you. Mi nilikuwa naandika tu
Guesswork tu.
Yeah.
Unajua, so kupata hiyo ndo ilipatia mother nini kidogo, but later akapata kumbe. Yeah, so yakaflow for family ya wife yangu, ye family yake ni of course sasa watoi wake na bro yake. So na bro yake ako poa. Bro yake ni G wangu mbaya, so hakuna issue.
Okay.
Watoi, hiyo ni kitu uta expect pia wakose kuunderstand, so ni ina happen hapa, unajua, 'cause pia si tunaona hii kitu imejaa kwa mtandao, si ati ni kitu mother hajatushow kuihusu, but tunaionea kwa mtandao, so lazima kukuwe na hiyo time yenye
Yes.
Tension.
ka tension kidogo yenye hatujaelewa, but pia au waka realize, ah, by the way, hii kitu iko sawa, so tuko na relationship. Yeah, so families nadhani hizo zili align. Yeah.
'Cause watoi ages ni?
30, 20, 20, yeah.
So ni wa so big.
Yeah.
So of course hawezi leta hiyo utiaji ya online ya ati call me dad.
So unaanza hata kuleta sasa mi kwanza sasa hiyo mi si lazima vile utaniita, mi nijalishi bro vile utaniita. Kitu ya maana hapa ni tunaishi maisha.
Yeah.
Yes.
Na mi for me nimekaa kwa life zao nikifeel, so mi nimeget life yako ikiwa hivi, but ni nini naweza fanya kwa life yako ikuwe better than vile iko?
Yeah.
So mi focus yangu si vile tunaitana na wewe.
Titles.
Hiyo title haina maana, bro. Unajua cha maana kwangu ni life yako ikuwe tu better whether or not kuna title yoyote. You understand? So hiyo ndo imekuwa focus yangu, na most of the times hiyo ndo mi kwa akili yangu inakuanga, huyu jamaa sasa anadu hii kitu, so una feel hii kitu ni nini tunaweza do?
Yeah, okay. That makes sense.
Nini tunaweza do hapa tu boost hii ama tutoe hii hapa
That makes sense.
Yeah.
ikuwe hivi. Na pia uko na hiyo liberty ya kusema, mi nafeel nataka ikuwe hivi na ni nini tunaweza ongezea basi.
Yes.
Yeah.
Inahitaji do ngapi? Inahitaji support inakaaje hiyo.
Yes.
Na hata ni vile huwezi notice, but kwa festival yangu walikuwa one of the partners, the family, one of the, because hao wako na digital platform ile wana runningi
Oh, okay.
Okay.
social media za corporate na nini.
Okay.
So hao niliwaweka kama one of the partners kwa gig yangu tu. So tuko na relationship yeah, family ile na hakuna msee mwingine niliweka kama partner apart from hao na wale wase location na wase walikuwa wanatu provide ya sound.
Yeah, it's a family. Yeah, because that's what's important.
Ni kwa sababu mi nataka kuona kama hii ndio kitu mnadu, hii kitu ipande bana. Hii kitu ipande, hii kitu iweze kutusustain. Na mi nilikam kwa life ya wife yangu nikamwambia sasa iko hivi, eh? Mi najua uko na watoi na najua kuna zile vitu uko nazo zenye zimetoka kwa familia watoi. So ile kitu iko, tukimaliza hii wedding tutoke kwa hii nyumba yangu. Kwanza hatuwezi enda kwa nyumba yako, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ile nguo uko nayo ndio ukuje nayo.
Yeah.
Tukiingia kwa nyumba yangu hivi, tunaanza maisha yangu mimi na wewe.
Okay.
Unajua hakuna ati kitu wewe umekuja umeleta ati sasa tunaanza. So tukianza tunaanza square one to build.
Yes.
Ile kitu watoi wako nayo ni ya watoi, na ile tuna build of course ni ya watoi, because kwani hiyo kitu
Yes.
Of course, yes.
ndaenda nayo wapi? You understand? So ndio ni so sisi, mimi na wife yangu tunaelewa hakuna hiyo point ati kuna mtu amekuja hapa ati juu amekujia do.
Yeah.
Mi na yeye tunajua na family wanajua.
Yes. Yes. Yes.
So perceptions za watu ni, oh, huyu kadhi aliona huyu mama ni mdosi, so anatumia pesa ya huyu mama. But mi na wife yangu tunajua, tuliagree tunaanza. Wife yangu hata alikuwa na sasa na tuko mi si kuja tu mahali naishi tu basi.
Yeah, yeah.
Unajua hiyo haiwezekani. So hata hiyo unapata hiyo ati kitu watu walikuwa wanasema ati mimi nimeenda kwa wife yangu.
Bro, mi hadi kwa wife yangu sikuwa na kanyaga. Yaani kwa nyumba yake nilikuwa nafika kwa parking namwambia haya, wewe enda ufanye kile unafanya, ushuke tuende. Unajua? Yaani ile ni mpaka amelazimisha, ingia tu basi hata
Yeah.
Yeah.
enda ufanye nini? Ushuke tuishie. Unajua?
Yeah.
Yeah.
Cause sitaki kuji weka hiyo place ya comfort ati juu wife yangu ako na hii na hii na hii, sasa tuingie kwa hiyo tu grow nayo. Hapana, ni tuanze. Si tumeoana, hii ni marriage yetu mpya, Sasa tuanze. Kama kuna kitu tunahitaji kubuild, sasa tu build from hapa, tusapotiane mpaka tu build. Na tumeweza ku build. Of course kama ni company, tumeweza ku build company pamoja.
Yes.
Kama ni home, tumeweza ku build home yetu mimi na wife yangu pamoja kutoka kwa muziki,
Oh, okay.
Mm.
unajua? So wewe kama uko na kitu ingine, hapana, wewe tuanze. So nikikwambia relationship yangu na wife yangu imenisaidia, ni before wife yangu singefikiria ati nahitaji kubuy kitu, nijenge hapo kitu, nijue hapa ni kwangu. But wife ni ule anakuweka place ya na by the way, unahitaji hii na hii na hii, so to boost. Mi napiga huku mashow zangu nikijuanga, cause mi nilikuwa ni show viatu, show nguo, show next video
Mm.
Yeah.
hiyo, unajua.
Yeah.
But sasa hapa ni show
Think.
mchanga bwana, funguka, because hizi show zikiisha kuna mahali
Mm. There'll be nothing to show.
by the way, show zikiisha, there might be nothing to show, so you need to get something to show.
Yeah.
Na within a very short while, in fact mi nadhani tulikaa na wife yangu one, was it 1 year or less than a year.
Mm.
Siku fulani nimekaa tu hivi na wife kwa dinga na nasikia mazee, yani niko inspired mbaya. Nikamwambia hebu call ule jamaa fulani alikuanga hapo mtaa kwenyu ati yeye huuza maland.
Oh, okay.
So nataka kubuy land na nini, we mcall. Akamcall, akakaa, nikamwambia tupeleke mahali hiyo shamba unasema. Tukaenda tukacheki shamba, tuoneshe mwenyewe. Akatuonesha mwenyewe, na sio sina do.
Oh, okay.
Akatuonesha mwenyewe. Nikaambia mwenyewe hii shamba naitaka, ndakupatia do end month hii date. By the time hiyo month hiyo day inafika, nilimpea do. Yani bro ni record 25, piga show 50, yani sahi hakuna show ati nakata ati sichukuangi hiyo do hivi.
Mm.
By hiyo day nikampigia, uko wapi? Haya twende, nipatie title, ifanye search ni nini, chukua. Unaona? Tukikaa kidogo, na feel ni kama tukiweka kitu kiasi hapa kama structure itatusaidia tu.
Mm.
Unaona? Hiyo ni growth bro, massive sana
Yeah. Yes.
Mm.
ya mtu ako kwa life yako, because niko very sure kuna mtu ningemchukua hiyo 1 year bro, hata ile place nilikuwa nirudi juu, si upata do ni
Mm. Yeah.
Yes.
si unaelewa? So kuna possibility ningeget msee mwenye hata ni yanga ama age yangu ikuwe sahi amnionangi hata.
Mm.
Unajua? Kwa hiyo nimeongea vitu mingi kuhusu sana hiyo story, but na feel Yeah, na feel nikiangalia sasa life yangu mahali nakaa sahi, yani as in vile ile inakaa sahi, na niangalie mahali nilikuwa, na feel kama kumarry wife yangu ilikuwa the
Azizi, yeah, naelewa. Yeah. I think that's what marriage should bring. And kitu moja ile musemaga, like if you are married na hauoni any growth, then you are married to the wrong person. Acheki, 'cause pia mi nilikuwaga na hiyo attitude ya sitaki kumarry, alikuwa najua,
Yeah.
Mm. Nilikuwa nasema 50 years.
but sometimes yeah. But sometimes you just know, this is the right one.
Yeah.
Yeah.
I'm here and alafu nini, oh, wacha nikurudisha kwa story za mother.
Yeah.
Unajua mother ilijipataje Canada? Like that's such a story kwa hivi alafu pichwa.
No, mother, yeah, ilichange. Mother, so wakati tunaendelea kuchop huko Hospital Hill, alipata tena another job hapo inaitwa Mama Ngina. Ilikuwa ni children's home ya Mama Ngina, I think. Iko hapo West.
Hii ya South C au ingine?
No, no, no. Iko huko Mwiki.
Okay.
I think ni old home ya Kenyatta,
Oh, okay.
Okay.
so waliiweka kama foundation or something.
Yeah, damn, yani hii home ilikuwa kubwa aje?
Yeah. Yeah. So mother alipata job hapo kama nurse tena kwa watoi wako
Okay.
Okay.
hapo. So wakiwa tu hapo wakainteract na wako hapo, wakafeel mazee, Anadu hii job vifiti. So one of the ladies, bosses wake wakamwambia niaje, mi nimemaliza contract yangu hapa, nataka kurudi home na nafeel sitaki kukuacha bana, nafeel hii job unaweza ido tu better hata tukiishia. So akamprocessia nini mapepa nini. So mother amekuwa huko for more than 10 years now.
Oh.
So yeah, so hivyo ndo alipata vile aliishia Canada.
Oh, 'cause hiyo ni twist ingine sikuwa nimenini.
Yeah, kali.
But sasa so hii amekuko for 10 years, yu kuja Kenya ama?
More than 10 years. Amekuja sasa twice. Amekuja twice, eh.
Oh, okay.
Yeah.
Na akikuja ye na wife wako ako cordial ama
No, after tangu ni mari hajakam.
ajapatana?
Tangu mari hajakam, eh.
Okay. But like, unajua nini, I think the American term inakuanga the pursuit of happiness. Like you have one life and you have to live this one life in the best way that you know. Like alafu pia I think another thing ile upendaga kusema ni hakuna mtu kona script ya life, so we all figure it out as we
Ndio.
Yeah.
go. So all
Yeah, hata wajuaji hata mtu atakuwa advice about life pia yeye ako hapo anapambana na yake tu ajue atafanya nini.
Yeah.
Si ati yeye pia sasa amepata yake, so pia yeye akirealize tu hiyo yako ndo better, utampata kwa hiyo yako tu.
Yeah.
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 Hiyo inakuaga.
Actually, most people wakaambua trade their lives na yako.
Yeah.
Hata chukua yako bana. Mi sikusema hivyo.
Unaweza jipata na sururu tena.
Atakuwa, mi sikusema, sikumaanisha hivyo.
Alafu ushai notice watu associate age with wealth, in that if you're a young man and you marry an older woman, you married her for money.
Yeah.
If you're a young woman and you marry an older man, it's for money.
Yeah. Ni for money.
So inakuwaga that's the one thing where both sexes zinaend
Yeah.
Yeah.
up zikibalance out, najua.
Yeah. Yeah.
Yeah. But sasa watu expect nini from Guardian? Because Buda jo ikikame to like you're one of the most watched
Yeah.
artists on YouTube.
Yeah. On YouTube, yeah.
Like naonaga tu 4 months ago 5 million views, uko like, hey, na hakuna mtu uteta, sijaisikia mtu yote akisema Guardian ananunua views.
Yeah. Yeah. Yeah, kuna. Yeah.
So hiyo connection na fans imekuaje? Kwani wasana ku
Kitu fiti I think nadhani also sasa wakati story ya wife yangu ilitokea ilikuwa ni so mtu anasikia Guardian, chali fulani amemarry dem anamshinda, then akuwa ananijua, then anaingia hapo, hebu nitafute huyu chali nijue ni chali mgani.
Okay.
Akipatana hapo na muziki yangu anakuwa fan. Juu pia yeye anastrikiwa na ile kitu kama wife yangu, huyu chali mbona sijai mjua na ako na hizi mziki, unaona?
Yeah.
Yeah.
So nadhani hiyo so mtu anafika hapo akisikiza music yangu anasema, ah, achana na huyu boy bana.
True. Oh, wana dig into kila kitu.
Huyu jamaa ako tu sawa. Understand? Kwa hiyo nadhani na mimi uko na audience ingine bro, niko na audience mpaka ya watu niongelesha kichini ya maji. Sasa mtu ni yeye ni Muslim, anakama niambie bro, mi ni Muslim lakini hizi tune zako ziu ni bless. You understand? So audience yangu ni big, may ili grow. Unajua from that point wale wase wako wananijua kwa story yangu ilikuwa big sana.
Yeah, hiyo story ilikuwa everywhere.
Wase walichangamkia sana, yeah. So ilikuwa tu naweza kusema ilikuwa story ya watu kuget kunidiscover. Kuget kujua kuna uchali. So akiingia hapo anapata ile music anasikia hapo si muziki anaweza chukia huyo mwenye hiyo muziki. Cause huyu jamaa bana through hii music na feel kama inani bless. So wacha nikuwe fan tu. Yeah.
Alafu unajua the more pia mtu anabonga na wewe, the more ana notice vile watu semaga what's in a name. Tulikuwa na Jalango, alikuwa anatupatia story ya vile jina yake inamaanisha mkale.
Yeah.
Alafu ikikam to Lang'ata, kuna soita Lang'ata Lango. Alafu apart from hapo, ye mwenyewe alitoa mkale kwa ofisi, so Jalango alitoa Jalango.
Yeah. Yeah.
So yes, so it's interesting that you as a kid you need a guardian, you understand?
Lango. Yeah. Yeah.
And for very big part in your life the guardian was missing.
Yeah.
Yeah, it's very interesting.
Yeah.
And now later in life kuna watu wanaweza kuenjoy kwambia wife wako ndio guardian angel wako pia.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
You understand? Like it's such an
Yeah. Na ni angel
Wife yangu ndo
interesting,
pia.
angel.
yeah.
Yeah.
That's why ninasema like it's
Yeah.
Yeah, it's
a very interesting conundrum.
Yeah, for me, so I think for me also na feel tu life yangu ili align. Unajua. So mostly mi hupata reactions za watu Ni watu wanareactia mimi kuishi life yangu vile inafaa kukua.
Yeah, vile inafaa.
Ni vile tu, so mtu anafeel si hivyo inafaa kukua, but ajui kumbe hivyo.
Yeah. Uko na life.
Kumbe hivyo ndo yangu ilikuwa ikuwe hivyo. So kwa opinion yako inaweza kuwa ni a different thing, but we yako vile iko, hata mi nikiangalia yako naweza sema hapana, si hivyo ndo inapaswa kuwa, but kumbe wewe uko place.
'Cause inakuwaga nini, like siku hizi kuna hii kitu inaitwa ni red pill. Unajua red pillars, the men that saizi wanaraisiwa and they're being raised being told like kitu kama marriage is wrong, marriage is what, Yeah.
Ama tribe fulani.
So kitu fani ni 'cause nikikusikiza ukibonga inanipatiaga like the same experience ile, like if I was asked to restart again and still marry wife, unajua ile like mko compatible and you see like with the two of you mna grow pamoja instead of ku acheki. So yeah, ndivile msemaga like no one has life figured out. So hizi advice wasopatianaga online, 'cause online wakakananuka. That's why nimeshindwa vile mlisurvive 'cause hiyo, hey.
Nadhani mi kalikuwa kananuka nikienjoy.
Under fire.
So sikuwa na feel hata hiyo kunuka. Ushaifika mahali yani una feel mazee hapa ndio mahali ningefika mazee kama 3 years ago. So hata ukisikia mtu analia nini, wewe unajua, we maliza, we uende ulale bana.
Yeah, nah, ikoje ulale.
Alafu unajua hivyo unapata most of the people, hata mtu anakuongelesha hivyo, hata profile pic yake yenyewe ameweka Rihanna.
Yeah, najua gasi.
So ye mwenyewe hata ajipendi.
Najua gasi. Unaona?
So ye mwenyewe hata
Kuna
Ana confidence, like you have to.
ana hata confidence yake ye mwenyewe kuonekana kwa wase. So unaona tu huyu ye ako na issue kwanza yake ye mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kuna of course sisi last week tulikuwa under fire sana kwa of course taking a political stand somewhere, tukapeana unpopular opinion.
Yeah, Yeah.
One yeye.
Yeah.
So yeye akiatakiwa napata kuna zenye nilikuwa na get pia.
Niliona hiyo, niliona kabisa, yeah.
So nikaenda, kuna mtu alikuwa ameandika some mean tweet.
Yeah.
Niko like, oh shit. So nikaenda kwa page yake ya Twitter. So kuangalia post zake hadi June, April, hata hakuna like hata moja.
Oh. Yeah, but hii moja sasa imepata likes.
Yeah, so nikaona, okay, so this is your game now.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
So a lot of, you know, nasema hard people, hard people. Eh?
Yeah, hard people, hard people.
Yeah.
Like people go out there.
So and I think it's a Kenyan thing. We always root for someone akiwa pale, they just want to bring you down.
Yeah.
Yeah, when ukifika
Every day.
Yeah, kila siku na musemanga ile nguvu unatumia kila siku upande ndio nguvu watu wengi wanatumia ushuke.
Yeah.
Kuna mtu tu yani mahali yeye amefocus na vile utashuka. Yes, so wewe unatumia nguvu upande, but yeye na ni wase, shida ni vile ni watu wengi.
Yeah.
Watu wengi, wewe uko peke yako.
Yeah.
Yeah, but Buda, kila siku tunaweza sema ni shukran and yeah, thanks for hii session.
Yeah. Asante man. Asante sana.
Hii session yako imekuwa therapeutic even to me, even consider the funny thing is I had a very, I'd say, soft childhood.
Enjoy.
Like kulikuwa na poverty, but ikikame to mother's love, father's life ilikuwa.
Yeah. Yeah.
So to have gone through that, najua niko sure kuna wase wengi wanaweza relate na story yako. Like you overcame so much to reach to ile level huko. So si kile tunaweza sema tu ni salute Buda.
Yeah man, yeah man. Nashukuru man. Nashukuru sana.
Buda umekapitia jo, umenifundisha vitu jo.
Yeah. Nashukuru, nashukuru man.
'Cause nikiogopa jela, muogopa jela, I think from a very, umefanya nika realize from a very baby point. Like tushaka hapa hata na Ndrendende akiwa jela, but sikufikiria juu ya a lot of things that make me uncomfortable because I'm free.
Yeah.
Kama smell.
Yeah.
Acheki? Smell ni kitu saizi msee kama nanuka tutajam.
Utajam.
Ukienda jela utajam na nani?
Yeah.
Yeah.
You have, lazima uzoee hiyo smell. Vile uko unabonga juu ya feces.
Yeah.
Like inafika level mpaka you're scooping.
Yeah, inabidi.
Acheki? So hiyo umetuchanua jo. Hiyo sijaifikiria jo. Hiyo ushaifikiria?
Yeah, man.
Hakuna kitu ya gava.
Yeah.
Gava haina budget ya kununua scoops.
Was.
Alafu mfungwa hana haki.
Okay.
Yeah, Buda jo umekapitia jo. But you're here.
Nashukuru man.
Si kile tunaweza sema tu ni salute.
Nashukuru bana. Asante sana.
And you truly have a guardian angel, I guess two, wife na somewhere there, alafu wewe.
Kweli, kweli.
So it's three guardian angels.
Yeah.
Yeah.
The Trinity.
The truth.
Nashukuru bro.
Hey, Buda umekapitia. Damn.
Nashukuru.
Yeah.
Nashukuru.
Hey, but you're still here. So yeah, a big up, big up. Imekuwa ni 3?
Asante.
354.
355.
355.
355.
Damn. Yeah, that was a heavy one.
That's a heavy one.
Shukuru bana.
Yeah, Yeah.
Shukuru sana. Kwa poa, mimi huwa fan wa Iko Nini, by the way.
Yeah.
Yeah.
Mbaya.
Ah, asante, asante.
Mufuatilia, bro.
Yeah.
Mufuatilia. Nime watch my episode kadhaa.
Ah.
Ule kadhaa uka hapa saa zingine waga mfani mbaya.
Oh, Rapture.
Zake.
Yeah.
Mfani mbaya.
Rapture Yeah, hata na do.
Kwa story ni vile alikuwa anatoa story chafu lakini, anaongelelea.
Anafanya stand up when December 14th.
Yeah.
Mko welcome.
Oh, deck.
Mkuje. Yeah, anafanya deck 14th.
Ah, safi, man.
So saizi kile tunatry kudo ni tunatry kulock venue. So one of the venues ametuambia, si enjoy watu that Rapture ni kababi fulani. Ametuambia simo bonge na GW Marriott. Alienda GW akanotice kuna venue fulani poa sana.
Yeah.
So tunatry kuangalia like one of the venues ni huko. But anafanya stand up. Alifanya stand up last year. So he's doing another stand up this year.
Interesting mbaya sana.
Yeah, he's natural comedian.
Ile episode yake fulani ni vitu ya ujinga ati aliget dem alafu mambo inakata.
Anakuwaga na hizo mpaka naibongesha.
Ai bana, form ni gani?
Yeah, ule anakuwaga.
Interesting sana, but yeah. So mi ni fan.
Yeah. Okay, asante Yeah, pia we job safi sana jo.
Job fiti, job fiti, bro. Nashukuru. Asante, asante.
Yeah, so imekuwa ni episode 355 kama kawaida. Like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 355 tukisema eko nene.
Eko nene.
Iko nini asio?